TV3. TV3. Game on.
Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Umeshani na uzi wako mwenyewe.
Asante sana.
Mida ya saa 4 Taifa Stars dhidi ya Morocco, unatazamaje kikosi sasa?
Mimi ninavyoona Taifa Stars anatoboa kwa sababu ni mtu ambaye amejipanga. Ni timu ambayo ina uhakika. Asante sana.
Una imani vipi? Unaamini vipi kikosi? Mechi ya kwanza sawa tumepata ushindi kule Niger.
Hapa Tanzania ana option ya kushinda ni kwa sababu yupo nyumbani na mashabiki wapo wengi.
Mna hakika kwamba mtaweka hamasa mpaka timu ipate ushindi?
Itahakikisha inapata ushindi kutokana na hamasa za wananchi.
Shukrani sana. Habari yako?
Salama na kwema.
Kwema. Umefika dimba la Mkapa maalum kwa ajili ya kuishabikia Stars.
Ni mapema, ni timu yangu ya taifa ambayo naikubali.
Kabisa. Unatazamaje sasa mchezo hapo mida ya saa 4?
Kwa upande wangu mimi mchezo nauona utakuwa ni mzuri na utakuwa ni wa kiupande mmoja, yani kiufupi kwamba sisi tumejipanga kwa ajili yao. Sisi tumejipanga kwa ajili yao na tuko tayari kwa matokeo kwamba kivyovyote ni sare au tupate ushindi katika dimba la nyumbani ili tujiongezee nafasi ya kusogea.
Kwa mnahakikisha kwamba kama kauli ilivyosemwa na serikali, washinde kwa kidedea, shangwe mpaka ushindi.
Lazima tupate ushindi kwa sababu si wenyewe tumekuja kutoka manyumbani na usiku mwingi kama huu saa 4 kuja kuisupport timu yetu ya taifa. Lazima tushangilie, tupambane kwa ajili ya timu yetu.
Mnaondoa ile msemo soka la Tanzania kichwa cha mwenda wazimu, mnataka kuua leo.
Haiwezi kuwa. Sisi tuna msemo wetu, iwe mvua iwe jua, lazima tupate ushindi.
Iwe mvua iwe jua, Shukrani sana, shukrani sana.
Lazima tupate ushindi.
Kwa hiyo unatazamaje mchezo hapo majira ya saa 4? Kikosi unakitazamaje?
Unafikiri kuna neno kubwa zaidi ya wameakanyaga? Wameakanyaga.
Wameakanyaga tena.
Yaani Morocco hapa hatoki. Madame hapa Morocco hatoboi. Huo ndio uhakika ambao mimi nasema.
Kwa nini tena?
Kwa sababu kwanza mlango ambao ameingilia ni wa kutokea. Yaani kwa kifupi ameakanyaga. Huu mlango leo alioingilia ni wa kutokea.
Tupo na mashabiki mbali mbali hapa. Tuanze kaka, habari yako?
Salama, vipi?
Salama kabisa, hongera kwanza. Kwaona umeshaina uzo wako.
Asante, asante, asante. Na shukrani, na mzuka mwingi balaa, na mzuka mwingi balaa.
Unatazamaje hapo mida ya saa 4 katika mchezo Taifa Stars dhidi ya Morocco?
Mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Morocco ni timu kubwa, alafu timu nzuri, ishacheza kombe la dunia mara nyingi tu, mara 6 sijui mara 5. Mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa kikosi cha Taifa Stars kwa sasa hivi nawaaminia watapigana jasho na damu tuwakande wale jamaa wa Morocco wale, wajue dunia yote itambue kwamba Tanzania sasa hivi soka letu lipo juu.
Haijalishi nini. Sasa mchezo wa kwanza walifanya vizuri, mchezo wa pili unajiaminisha vipi kikosi cha leo?
Kikosi cha leo kipo vizuri. Ukiangalia wale wachezaji waliocheza mechi iliyopita, wale waliocheza ugenini na Niger walicheza vizuri sana, walicheza vizuri sana. Na Niger sasa hivi tunaweza tukasema ni kibonde wetu uwanja, yani ugenini nyumbani tunapiga tu yule kibonde wetu. Lakini huyo Morocco mechi iliyopita tulimpiga goli 3 kama unakumbuka mechi mara ya mwisho. Leo watajitahidi kupunguza magoli, at least wapige 2 au 1. Hicho ndo wanachokitafuta wenyewe.
Unaamini kwamba
Na uhakika Tanzania leo tunashinda. Tunashinda.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante.
Unaizungumzaje mechi ya leo Taifa Stars dhidi ya Morocco?
Mechi ya leo bwana ni ngumu kutokana na watu ambao tunacheza nao wana uwezo mkubwa kuliko sisi. Kwa maana hiyo, yani kwa leo, kwa mimi sina matumaini kabisa kwamba tunaweza tukashinda.
Kwani sio na matumaini mechi ya Niger wamefanya vizuri?
Ni sahihi, ni jana watu ambao tunacheza nao leo ni tofauti. Hawa wameshiriki, yani Wakongwe kwa kifupi ni wakongwe kuliko Niger.
Kwa hiyo ukiamini kikosi kinachocheza leo, kinapambana leo.
Hapana, sisi bado uwezo wetu ni mdogo. Uwezo wetu ni mdogo. Hatuna uwezo kama wao.
Unahisi labda ni maeneo gani ambapo tunafeli kwa upande wa timu ya taifa kwa kikosi cha leo ambacho kitaingia dimbani?
Bwana dadangu, mimi sio mjuzi sana, lakini kwa asilimia kubwa kwa leo yani tumejitahidi sana, tumetoa sare. Tumejitahidi sana, tumepata sare. Sare ndio ushindi wetu.
Kwa nini? Na sare sio mbaya, lakini kwa nini tujitahidi sana sare?
Bado hatuna uwezo. Bado hatuna uwezo wa kushindana na wenzetu hao.
Kwa hiyo uwezo wa kupambana na Morocco bado kwa upande wa Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania.
Bado.
Haya, shukrani sana.
Poa.
Kwa hiyo Mama Kame, naona umeng'aa ndani ya uzi wako wa Stars leo maalum kuja kumsupport.
Poa. Ya.
Nimepiga uzi wangu maalum ambao ni jezi official za Taifa Stars kwa sababu ya kuja kutoa support, kwa sababu hakuna kingine kama sisi mashabiki wa soka zaidi ya support kwa timu zetu. Tumetoka kwenye Simba na Uyanga, leo tunaungana kwa pamoja, Simba, Azam na Mungo, wote tunaungana sehemu moja kwa sababu ya kuisupport timu yetu na lazima tuende kombe la dunia.
Tuzungumzie sasa hapo majira ya saa 4 rasmi Taifa Stars dhidi ya Morocco, labda kwa upande wako unazungumziaje na unatazamaje mchezo?
Mimi mchezo huu nitadili sana kwenye rekodi kwa sababu ukiangalia mara ya mwisho kukutana Morocco na Tanzania uwanja wa Benjamin Mkapa, Morocco tuliweza kumteketeza kwa kipigo cha goli 3-1. Sasa unaweza ukaangalia kipindi kile tulimteketeza Morocco, tutashindwaje safari hii kumteketeza? Na wachezaji wa Morocco wanajua kabisa kwamba leo wanakutana na mchezo mgumu kwa sababu soka la Afrika limebadilika kabisa. Haijalishi ukubwa wa majina ya timu za taifa. Sasa hivi wachezaji hawaangalii hicho, ni upambanaji tu. Kama ukiweza kupambana vizuri, ukichanga vizuri karata zako, unaweza ukashinda. Leo tumeshuhudia Rwanda ameweza kushinda mbele ya South Africa ambao wana wachezaji wengi professional, lakini wako vizuri. Wachezaji wengi wanacheza kwenye timu kubwa, Mamelodi, wengine wanacheza nje ya South Africa. Wameweza kushinda mbele ya Rwanda wameshinda mbele ya South Africa.
Kwema.
Kuna kiungo pale. Kwema ni aje?
Niambie umekuja kumsupport Stars mahususi hapa dimba la Mkapa hii leo, unazungumziaje, unatazamaje?
Game ya leo game ni ngumu, vile vile game ni nyepesi. Kwa sababu gani nasema game ni ngumu afu nyepesi? Ni ngumu kutokana na ukiwaongelea wale Morocco kwa mchezaji mmoja mmoja. Lakini ukiangalia game zao tano za mwisho ambazo wamecheza away, wametoa sare moja, nne zote wamepoteza na nchi za kawaida kawaida sana.
Kwa mnaangalia madhaifu yao.
Tunaangalia madhaifu yao, afu kifupi timu yetu sisi huwa inacheza kwa kujitoa sana, ni sasa hivi tofauti na mwanzo. Kila mtu anapambania timu, unaona kabisa mfano kama mdogo wetu Haji Mnoga akitoka akiweka namba 2 ana force. Yule namba 2 asili, lakini ile game iliyotoka kacheza kama kiungo mwenyewe mliona. Kazi kazi kapoteza watu pale wampoteana. Wakamrudisha baadaye namba yake asilia namba 2. Kazi kazi. Huyo Novatus Kilaka ndo afai hata kidogo. Yaani namba ambayo Novatus sijamuona akicheza ni namba goalkeeper. Lakini kila namba Miloshi akipewa anaumiza, akipewa anaumiza. Afu leo kitu ambacho Ashraf Hakim kajichanganya, anacheza upande wa Kibu Dennis Prosper.
Unataka kusemaje?
Yaani kitu ambacho Ashraf Hakim katimba ni ule upande wa Kibu Dennis Prosper. Kwa sababu jamaa anacheza PSG. Watu wanamuona sana, wanaona kama ni fullback sijui na gani na gani. Ila kwa mshambuliaji kama Kibu, beki yoyote huwa haombi kabisa kukutana naye. Kwa jamaa kazi ambayo utaikuta leo katikati wana kiungo wao jamaa anakipiga manio anaitwa Mlabati. Sasa leo nasemaje? Kazini kwa Mlabati kuna kazi. Kazini kwa Mlabati kuna kazi. Kuna nani huyu mtoto wa Azam nani? Bajana, kuna Faisal, kuna Mzamiru. Kazini kwa Mlabati kuna kazi.
Kwa leo ataomba po.
Leo ataomba po hapa, labda akatufungie kwao, ila kwa hapa leo anakufa.
Ngapi?
Kutokana na wana uzoefu kidogo ya michuano hii, hatakufa nyingi, atakufa 2-1, 3-1, ila lazima afe kwa Benja hapa.
Lazima?
Lazima afe kwa Benjamin hapa.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa kwa upande wako unatazamaje kwa ujumla kikosi kitakachopangwa kilichoanza kule Morocco dhidi ya Algeria na kitakachoanza leo, unawaambia ni kibaki kile kile au kibadilishwe maeneo gani?
Unajua maeneo ya ufundi hauwezi kusema kikosi kibaki kile kile au huwezi kusema kikosi kibadilishwe kwa sababu kama shabiki mimi naamini wachezaji wote walioitwa wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo benchi la ufundi, mwalimu anajua mahitaji ya mchezo. Yaani mahitaji ya mchezo yanahitaji mchezaji wa aina gani na mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo nadhani kila mchezo unakuwa na maandalizi yake. Sijajua maandalizi ya mchezo huu ameandaa kikosi cha namna gani. Kwa hiyo kikosi hakipangwi kwa sababu ya majina, kikosi hakipangwi kwa sababu labda mchezaji mmoja anacheza ligi sio ya wapi wala ya wapi. Kikosi kinapangwa kutokana na mahitaji ya mwalimu. Kwa hiyo tunasubiri kuona timu yetu ya taifa ikipeperusha vyema bendera ambayo wengi tunatarajia kushinda, na ndio maana mashabiki unaweza kuona sasa hivi ni saa 1, saa 2 hii sijui, lakini mashabiki ndani ni wengi sana na bado wanaendelea kumiminika. Ni mapenzi ya soka, lakini pia ni mapenzi ya timu yetu ya taifa. Kwangu mimi naamini kwa uwezo wa wachezaji wetu tulionao, wakina Novatus, wakina Mnoga, wakina nani, wakina Dickson Job, wakina Mwamnyeto, wakina Aishi Manula, wanaenda kufanya kazi nzuri na uhakika kabisa sisi leo Tanzania tunaibuka na matokeo mazuri na kuacha midomo wazi Morocco, na sisi tutakuwa tunakaa pale juu tunaongoza kundi, wengine wote watakuwa wanatusoma plate number, na hatutaki kuachia kilele. Lengo ni kuongoza kundi ili tupate nafasi nzuri ya kufuzu kombe la dunia.
Freshi.
Kama kawaida.
Nakuona ndani ya dimba la Mkapa kumsupport Stars sasa dhidi ya Morocco hii leo. Vipi, unatazamaje kikosi sasa kwa ujumla?
Leo mechi haitakuwa rahisi sana, ila na imani kwamba sisi tutashinda. Morocco wazuri, hiyo halipingiki, ila kama Taifa Stars tunahitaji mashabiki. Sisi kama sisi tumejaa uwanja wa Taifa, tunashangilia kwa nguvu na wachezaji wakipambana tunaweza tukapata ushindi.
Sawa, sasa hivi timu ya taifa ya Tanzania imeshajipambanua, inaondoa uoga kwamba inacheza na timu kutoka nchi gani kutoka nchi gani, haijalishi Mwarabu au nani. Lakini kwa upande wako sasa unaizungumziaje?
Mimi kwa upande wangu, mimi kama mimi nataka nishinde. Ama mazungumzo mengine hapo ni kushinda tu. Wamekuja kwetu, tutapambana, tutashinda. Yeah.
Kabisa.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hapo ukiangalia sasa kwa upande wa kikosi kwa ujumla kilichopambana kule Morocco dhidi ya Niger na hii leo hapa dimba la Mkapa hapo baadaye.
Kikosi kiasi kile kile kisibadilishwe, kilikuwa kizuri. Wanajua kucheza mpira vizuri kama kimaka kina Faisal, kina Faisal wanaeleweka sasa hivi, Faisal anaeleweka. Kiangalia kina Samatta pambana timu. Kwa hiyo kikosi kile kile hakibadilishwi.
Kabisa.
Yeah.
Unawaambia nini Waarabu?
Waarabu wameakanyaga. Hilo halipingiki, wameatimba. Na tuonyesha show leo. Watu wanajua mpira, sisi tunajua kwetu. Tunaonyeshana humo ndani.
Na watandika ngapi?
Wale kuanzia 2 kwenda mbele.
TV3, TV3, game on.